Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Leo tunataka kuangazia kwa kina uteuzi ambao umefanyika hii leo, Rais Uhuru Kenyatta akiwa ametangaza awamu ya kwanza ya baraza lake la mawaziri, mawaziri sita wakiwa wamehifadhiwa kufikia sasa. Labda kwa wale ambao wameungana nasi kwa hivi sasa, tukukumbushe ni kina nani ambao wameweza kutetea nafasi zao kupitia utendakazi wao. Tunaona Henry Rotich ambaye amekuwa waziri wa fedha bado anashikilia nafasi hiyo. Najib Balala yuko katika wizara ya utalii bado kama waziri. James Macharia uchukuzi. Daktari Fred Matiang'i ametajwa kuwa waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu. Charles Keter akiwa katika wizara ya kawi. Joseph Mucheru akiwa katika wizara ya mawasiliano na teknolojia. Katika uteuzi zaidi ambao umefanyika katika utumishi kwa umma, Joseph Kinyua bado ndiye anashikilia nafasi hiyo, naibu wake atakuwa Wanyama Musiambu. Msimamizi wa shughuli za rais ni Nzioka Waita na msimamizi wa ikulu ni Kinuthia Mbugua ambaye alikuwa gavana katika kaunti ya Nakuru. Mawaziri ambao wameteuliwa na majina yao kuwasilishwa katika bunge la taifa ili kujadiliwa na kuidhinishwa au kukataliwa ni John Munyes, Ukur Yatani na Keriako Tobiko ambaye alikuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini ambaye leo amejiuzulu na rais kukubali kujiuzulu kwake. Na katika nafasi za mabalozi, Lawrence Lenayapa ameteuliwa kuwa balozi katika taifa la Uholanzi. Na tukiangalia idara ya polisi, mabadiliko ambayo yamefanywa na majina kuwasilishwa kwa tume ya huduma za wafanyakazi wa umma ili mabadiliko kufanywa kuhusiana na nafasi hizo ni Joel Mboya Kitili ambaye kwa sasa amekuwa akihudumu kama naibu inspekta mkuu wa polisi, Samuel Arati ambaye amekuwa akihudumu kama naibu inspekta mkuu katika polisi wa utawala, na Ndegwa Muhoro ambaye amekuwa mkurugenzi wa kitengo cha upelelezi wa jinai. Wale ambao wameteuliwa kushikilia nafasi hizi kama makaimu ni Edward Njoroge Mbugua, kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi, Nuri Arao Gabao, kaimu naibu mkuu wa polisi wa utawala, na George Kinoti Maingi, kaimu mkurugenzi wa upelelezi wa jinai. Tunataka kuangazia hili kwa kina. Tumekuuliza maoni yako ni yepi? Mmoja anasema inaonekana Matiang'i ministry yake ni ya internal security. Hata mimi mwenyewe naona hivyo kwa sababu ametajwa kuwa waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu. Mwingine anauliza wapi kina mama, huyu ni Jared akiwa Ngong. Mwingine anasema uteuzi wa mawaziri ni jambo la busara, kazi ni kwao.